Kama watu wameshindwa tu kuweka kambi nje ya nchi, wataweza kushindana na Simba iliyokaa Misri? Yeah? Show yao juzi tu Vipers wamewalaza, wakaja wakatuna nini huko, sisi tukawalaza watu wao. Kesho kutwa ni kipigo, hakuna kingine zaidi ya hicho. Tunawapiga, tukishamaliza kuwafunga waende wakalalamike TFF wale lungu lingine.
Kwa kikosi chetu na kwa kikosi cha Simba, kwa namna ambavyo wanacheza na kwa jinsi ambavyo tumesajili sisi, Simba anakufa tatu. Aziz Ki, Bernard Morrison, huku kuna mnyama Bigirimana katikati, Simba hatoki. Uhakika upo kabisa, napiga Simba tatu.
Yes, hii ni JAhctive TV. Asante kwa kuwa mfuatiliaji katika channel hii. Asante kwa wewe ambaye umesubscribe channel hii, lakini kama bado hujafanya hivyo, hakikisha una subscribe ili uendelee kuwa miongoni mwa wale ambao watazipata taarifa zetu mbalimbali za kimichezo na za kiburudani ambazo tutaendelea kuziweka katika channel hii ya JAhctive TV. Lakini kubwa na la zaidi ya taarifa mbalimbali ambazo tunakusogezea hapa, miongoni mwa taarifa tulionayo ni taarifa ya kuelekea mchezo wa dabi, mchezo kati ya Young Africans dhidi ya wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club, dabi ya kwanza kwa msimu huu wa 2022-2023, ukiwa ni mchezo wa ngao ya jamii ambao sasa unataraji kufungua rasmi pazia la ligi kuu ya soka ya kandanda ya NBC na kutoa taswira ya msimu ujao ama msimu unaoanza kwamba mambo yatakuwa vipi kunako vikosi vya timu zote mbili. Kama tunavyofahamu, mchezo huu utachezwa siku ya kesho katika dimba la Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam kuanzia saa 1 kamili usiku, na tayari vikosi vyote basi vinajifua, Simba wakiwa Bunju pale jijini Dar es Salaam, lakini Young Africans wakiwa Avic Town Kigamboni jijini Dar es Salaam, kila mmoja akijifua kwa aina yake kuelekea katika mchezo huo. Lakini vikosi vya timu hizo vimetamba pia kuweza kufanya mengi zaidi mazuri katika mchezo. Kumbuka awali msimu uliopita katika mchezo wa ngao ya jamii, mchezo ambao uliokutanisha tena watani wa jadi Simba na Yanga, Young Africans ndio ambao waliweza kuibuka kidedea na kuchukua kombe hilo la ngao ya jamii kwa ushindi wa bao 1-0. Bao la dakika ya 12 la kwake Fiston Mayele lilitosha kuipa Yanga ushindi wa kipekee kunako dakika 90 na kuweza kutwaa ngao hiyo ya jamii. Kumbuka mchezo huu sasa ni kisasi, Simba anataka alipe kisasi ama Yanga aendeleze rekodi katika mchezo huo pale alipoishia kwa msimu uliopita. Lakini kwa miongoni mwa sajili mbalimbali ambazo zimefanyika, huenda tukashuhudia mchezo mkubwa, mchezo mzuri ambao hujawahi kushuhudiwa, pengine ukamalizika ndani ya dakika 90 ama ukaamuliwa kwa mikwaju ya penalty, kwa sababu hii ni knockout. Mmoja anatakiwa aondoke na bingwa anatafutwa katika hile. Fiston Mayele amesema anautamani mchezo huo, lakini yeye anaamini kabisa ni mchezo wa kombe, kwa hiyo vyovyote vile lazima mmoja atoke na watajipanga kufanya vyema zaidi. Huku Faisal Salum kwa upande wa Young Africans pia akisema anapenda sana michezo ya watani wa jadi ama mchezo ambao wanakutana na Simba kwa sababu ni mchezo mkubwa, na yeye kama mchezaji huwa anajimwaya mwaya ama anafurahia kucheza na timu kubwa na kufanya maujanja ujanja mengi. Lakini kwa upande wa klabu ya Simba, Mohamed Hussein captain amezungumza na kusema kwamba kama Simba wamejiandaa, wanajua kabisa mashabiki wao wanahitaji nini, lakini nini ambacho walikikosa kwa msimu uliopita. Kwa hiyo sasa hivi wamejipanga kufanya maboresho zaidi ili waweze kufika mbali zaidi, huku Jonas Gerard Mkude naye akisema kwamba wamedhamiria kuanza vyema katika mchezo huu wa ngao ya jamii, kwani utawapa motisha ama morali kuelekea mchezo ama michezo na michuano mbalimbali ya ligi kuu ya NBC, lakini michezo ya kimataifa. Kumbuka Simba wana maingizo mapya ya wachezaji wengi ambao wamewasajili msimu huu, akiwemo Moses Phiri, lakini Habib Kyombo, Nasoro Kapama, Victor Akpan, Augustine Okrah, lakini Mohamed Ouattara, bila kusahau pia Dejan Jojevic ambaye naye ni ingizo jipya kunako klabu hiyo, na Nelson Okwa ambaye ameonekana akifanya vyema kabisa kunako kikosi cha Simba hususan katika ile siku ya Simba Day. Lakini kwa upande wa Young Africans wamesajili Stephen Aziz Ki, lakini Bernard Morrison, Lazarus Kambole, Lomalisa Joyce Mutambala na Gail Bigirimana ambao nao ni ingizo jipya kunako kikosi cha Young Africans. Sasa ni nini ambacho kitaenda kujiri katika dabi ya watani wa jadi wakirudi tena ulingoni, na ikiwa ni kwa msimu mpya kabisa ufunguzi wa ligi kuu ya soka ya kandanda ya NBC?
Tunasubiri kuona mchezo huu ni siku ya kesho saa 1 kamili usiku. Tutakuwa hapa JAhctive TV kukupa updates za taarifa mbalimbali ambazo zitaendelea kujiri na vikosi vinaendeleaje kujiandaa, lakini mengi zaidi tutaendelea kukujuza. Uhakikishe tu umesubscribe channel hii, like, share, ikiwezekana acha komenti yako hapa kwamba ni nani ambaye ataibuka kidedea, nasi tutaitazama komenti yako.
Kwa kikosi chetu na kwa kikosi cha Simba, kwa namna ambavyo wanacheza na kwa jinsi ambavyo tumesajili sisi, Simba anakufa tatu. Aziz Ki, Bernard Morrison, huku kuna mnyama Bigrimara katikati, Simba hatoki. Uhakika upo kabisa, napiga Simba tatu na uhakika 100%, lazima niteteme.
Uhakika, matokeo uhakika. Yaani hawa lazima tuwalaze tano kama kawaida yetu. Tunawaacha wabwate, mwisho wa saa tunawapa dawa yao. Jeuri tunayo na uwezo tunao pia, kwa sababu ukiangalia kwa kikosi chao na cha kwetu tofauti sana. Mwaka jana tulifeli kwenye mambo madogo tu, ila mwaka huu na uhakika kwa sababu tumeyarekebisha, na uhakika na wachezaji wangu wote. Yani juzi yenyewe kwenye Simba Day umeona performance ya wachezaji wangu tofauti sana, eh? Na hawa beauty beauty si wagumu.
Mimi kama shabiki wa Simba tumesajili vizuri, kikosi kizuri, kesho kutwa lazima Yanga tumpasue. Hilo ni muhimu. Wana Simba njooni uwanjani mapema, tuje tuangalie jambo letu kama show ya juzi. Lazima tuzike mtu, tuna kila kitu. Tumesajili vizuri, tuna mwekezaji mzuri, tuna wachezaji wazuri, tuna kambi nzuri. Kingine nini zaidi ya kuwapasua watu waliokaa kwenye vyura hivi kitauni kule? Wala la hoi. Wanakula si chini ya goli 3 na kuendelea, hilo ni lazima, kwa sababu kama watu wameshindwa tu kuweka kambi nje ya nchi, wataweza kushindana na Simba iliyokaa Misri?
Yanga atakula kesho.
Yeah? Show yao juzi tu Vipers wamewalaza, wakaja wakatuna nini huko, sisi tukawalaza watu wao. Kesho kutwa ni kipigo, hakuna kingine zaidi ya hicho. Tunawapiga, tukishamaliza kuwafunga waende wakalalamike TFF wale lungu lingine.
Hii ni JAhctive TV, tumekuchagua na tutakuhudumia.